Mashtaka kumwondolea makosa yaliyokuwa yanamkabili. Robert Chacha na mseto wa taarifa.
Ni afueni kwa aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira nchini FKF Nick Mwendwa baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kumwondolea mashtaka hayo kulingana na kipengee cha sheria cha 87. Mwendwa, ambaye alishikwa kwa mara ya kwanza Novemba 14 mwaka jana kwa tuhuma za ulaghai wa fedha za soka, amekuwa na kesi kotini ambayo imekuwa ikiendeshwa na mawakili wake Charles Mutua pamoja na Charles Njenga. Mwendwa alifurushwa kutoka kwa afisi ya FKF kama rais wa shirikisho hilo na kamati kuu ya kitaifa kupitia waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed baada ya kuteua kamati ya angalizi ambayo ilikuwa ikiongozwa na Judge Aaron Ringera kuendesha masuala ya soka ya humu nchini. Ni kutokana na panda shuka hizo ambazo zilipelekea Kenya kusimamishwa na FIFA kwa sababu ya serikali kuingilia masuala ya soka. Kulingana na DPP, hakukuwa na ushahidi wa kutosha wa kuonyesha makosa yeyote ya ubadhilifu wa fedha ya Nick Mwendwa, ila ombi hilo limekataliwa na hakimu mkuu katika mahakama ya ufisadi Eunice Yutu, ambaye ameagiza kuendelea na kesi hiyo siku ya Jumatano. Kulingana na karatasi za koti za kati ya mwezi Aprili 6 na Mei 31 mwaka jana, Nick Mwendwa na wenzake ambao hawakujitokeza mbele ya koti walipatikana na hatia ya ulaghai wa fedha za shirikisho la mpira nchini takriban shilingi milioni 29, na licha ya hayo Mwendwa alishtakiwa na kosa la kumiliki mali ya umma yenye kima cha shilingi milioni 2.5. Robert Chacha, mseto wa taarifa za spoti, Look Up TV.